Si ni Manu huyu, huyu si ni Manu wetu huyu. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu huyu. Na kwa nini anafanya nini kwa barabara huyu mtoto? Huyu mtoto atoka kama anaenda tuition. Kwanza ako na vitabu, wewe unaona sijui anafikiria nini?
Hizi maswali. Ai. Sasa nitatoa wapi majibu ya hizi maswali? Ah.
Manu, wewe kuja hapa. Nini mbaya?
Oh,
Nini mbaya? Umesimama pale tu kwa muda mrefu na kuona umetuweka katika mawazo. Nini mbaya?
Hizi maswali.
Maswali gani?
Ah, kwa shule wanatupatia maswali ngumu.
Umetoka tuition? Mimi najua ulienda tuition. Umesimama kwa barabara. Ni nini? Hebu nione maswali gani hiyo?
Mko, mimi najua nasikianga tu ni msomi sana.
Ehe.
Sasa mimi kuna tu maswali hapo hivi tungumu ngumu.
Ehe. Gani hizo? Gani?
Sasa kuna hii swali ati define osmosis.
Osmosis.
Mm.
Osmosis in today's life, osmosis is a process, yeah? Kwanza kitu nataka kufanya, osmosis is a process whereby a man
Mm. Mm.
takes a rope, goes towards the tree, hangs up himself because he has been dumped by his side chick. That's osmosis. Swali rahisi sana. Eh? Eh? Mwanaume anachukua kamba anaenda kujinyonga. Eh? Yaani anatoka low concentration to high concentration. Anafunga kamba kwa mti, hangs up himself. Kwa sababu ametambiwa na side chick.
Ehe, alafu kuna hii ingine sasa inanichanganya kabisa hata sasa.
Ingine? Ehe.
Ati sijui photosynthesis.
Sasa hiyo ni wewe, Manu wewe kwani unasoma photosynthesis is also a process, eh?
Mm.
A process whereby you sit under the hot sun at night. That is photosynthesis. Kwani mnasoma vitu gani?
Kweli?
Mwalimu gani anakufunza biology wewe? Eh?
Ah, ah.
Yes.
Lakini yanko, mbona naona kama kuna venye unanichezea akili.
Wewe fanya hivi, enda angalia dictionary ya biology.
Mm.
Definition yangu iko very special. Wewe enda nyumbani, usimame kwa barabara.
Eh? Hata kama
Enda nyumbani, maswali zingine ulete.
kuna venye sikuamini.
Nitapitia hapo nikusaidie maswali zingine.
Utaona sasa.